Mtazamaji, karibu katika makala ambayo inamwangalia mtaalamu wa ujuzi wa kucheza na wanyama wakali wasioelezeka kirahisi. Na huyu si mwingine bali ni Dean Schneider, Mswizi mwenye umri wa miaka 26. Hakuacha tu kazi yake yenye mshahara mnono, bali pia aliuza mali yake yote ili kuhamia Afrika kuwa na wanyama wa porini. Hatua hii ya kutoka katika eneo la anasa nchini Uswizi na kuingia katika ufalme wa wanyama wa Kiafrika ilithibitisha kikamilifu kujitolea kwake kulinda wanyamapori. Bila shaka yupo sahihi sana anaposema tunalinda tu kile tunachopenda. Hili lilikuwa wazo la Schneider kuishi ndoto yake, sababu iliyomfanya kuacha kazi yake kama mpangaji fedha nchini Uswizi akasafiri hadi Afrika Kusini na kuanzisha shirika la Hakuna Mipaka ambalo jina hilo limetoka kwenye lugha ya Kiswahili. Kulingana na yeye, Hakuna Mipaka ni njia ya kuishi ambayo ilitokana na maadili matano makuu: uhuru, uaminifu, shukrani, udugu na ujasiri. Hakuna Mipaka imeenea katika eneo hilo la hekta 300 na inahudumia simba waliozaliwa utumwani. Mara baada ya Schneider kuanzisha Hakuna Mipaka, alipata kuelewa asili ya wanyamapori mbalimbali aliyokutana nao na kujaribu kujenga nao uhusiano maalum na kila mmoja wao. Leo anaelimisha watu wa kufichua uzuri wa viumbe hawa wa ajabu kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao una zaidi ya mashabiki 570,000.
And here we are, the moment everybody was waiting for, the reunion with the Lion Pride. Now, a lot of people ask me if the lions are even going to remember me and recognize me.
Tuweke akilini kwamba simba hawa hawana mwingiliano wote na binadamu. Na mimi niliondoka hapa kwa miezi 2, na ndani ya kipindi hicho cha miezi 2 simba wamekuwa wakubwa zaidi, wamekuwa na nguvu zaidi, uzito wao umeongezeka na wamezidi kuwa hatari, na kuna uwezekano wameshapigana, hivyo kuna vyeo vimebadilika kati yao. Lakini licha ya yote, sisi ni familia moja, fahari moja, nina furaha kubwa sana kukutana nao tena.
Excited to be united with them again.
Schneider anaamini katika nguvu ya maarifa, shauku na hadithi za kuona ili kubadilisha mitazamo ya watu na kuokoa wanyamapori. Ukishiriki mapenzi ya Schneider kwa wanyama, unaweza pia kuwa sehemu ya familia ya Hakuna Mipaka na kufanya naye kazi bega kwa bega katika kurekodi video kama mwigizaji wa video au kutoa usaidizi kama mtu wa kujitolea. Kwa hili, unahitaji tu kutembelea tovuti yake. Najua kwa wengi sio jambo rahisi kucheza na wanyama hatari kama simba, lakini kwa Schneider ni kama imewezekana kwake. Anaamini ni upendo tu ndio unawezesha haya. Muandaaji wa makala hii ni mimi Humphrey Kavishe. Asante na kwaheri.